Ni leo haichezi Simba.
Inacheza nani?
Tanzania ndo inacheza. Kwa Watanzania leo ndo wanacheza. Huu ni uzalendo. Tufikie hatua kwanza tuangalie mbele tunachokifanya. Ndugu mwandishi wa habari, tunataka Tanzania iwe kubwa. Na Tanzania haiwezi kujulikana bila mipira. Tukiangalia wasanii wameshia kati, Diamond kafutuka. Kaja kaimba we, kapambana Afrika kidogo katupeleka. Kuna nyimbo kaanza na Mbagala, Mbagala, kaja nindo kamwambie kapambana maana wewe kaja gole, kanyamana ngororo, ngororo. Leila Rashid wameimba, nashukuru nimesiti, wanaitangaza kuitangaza Tanzania. Lakini wameshia kati. Mimi binafsi na ukubwa wangu, sijawahi kuona msomi katangaza nchi. Sijawahi kuona sui nani katangaza nchi. Nchi zimetangazwa na mipira duniani. Nataka niwaambieni watu wote wanaonisikia. Brazil mimi sijajua kwa ajili ya elimu, nimejua kwa ajili katoka Ronaldo Dreamer, katoka sui nani Beckham. Sio kama ni ndugu mwandishi wa habari. Sasa Tanzania usome hata uwe na degree huwezi kuitangaza nchi. Tunategemea timu hizi Simba na Yanga. Sasa leo Simba anaingia nusu, ukiingia nusu dunia nzima inaweza kukujadili.
Simba anafanya nini?
Ni maana anaingia nusu, ni maana shikwari kwamba anashinda mechi.
Simba leo?
Nisikilize,
Shetani unachokiongea unakimaanisha na kujua wewe.
narudia tena. Sasa anacheza robo, na maana anaingia nusu, nishaimaliza mechi. Hii ni Tanzania.
Kwa hiyo leo anafunga goli ngapi leo mtani wako?
Tulia, nitaliongelea hilo. Sio kama umeelewa hapo. Nataka nimwambieni Ahali. Na mpeni ukweli Ahali. Akikanyaga hapa kwa Mkapa, labda acheze mpira ngani. Lakini akikanyaga Alice, Simba nambomoa mbili. Hii ni uzalendo zaidi.
Simba leo anashinda goli mbili.
Yaani wana Simba mwaka huu mwamwishi robo mnaingia nusu.
Hii ni kwa Simba na Yanga au Simba peke yake?
Yanga ana haja kuongelea Yanga, hiyo ni moja kwa moja mpaka kikomba na beba. Ila Simba hii mechi akiona ameishinda, sio kwa uwezo wake yeye.
Kwa uwezo wa nani?
Wadua za wana Yanga tumeingilia ikati ili sakata kwamba tuende wote wawili.
Kwamba hamtaki kumwacha mwenzenu.
Yaani Simba tukisema tusimwombee dua anaishia hapa hapa. Lakini kwa kuwa tumepiga magoti wana Yanga, uzalendo zaidi. Simba nawaambia leo hapa kwa Mkapa Ahali anapigwa chuma hizi, niweke hadi. Chonka bojo ba mawa na batata tinka kibona tinka bona ganjojo nekorabili.
Weka hadi.
Ahali. Kwanza naanza na Mamelodi Sundowns kama sijatoa hadi. Tangu nizaliwe sijawahi kuona mgomba mwanaume. Mamelodi atanionyesha.
Lakini umesikia kwamba kuna wachezaji hawatopatikana kwa Young Africans, wakina Ziki, Pacome, golikipa Djigui Diarra. Huogopi wewe?
Nakwambia mimi siogopi mchezaji yoyote anaokanyaga uwanja hapa wa Yanga anafanya vizuri. Kuna Gwede, kuna Nondo.
Golikipa kuna Jawara
Sasa subiri kwanza. Natoeni kwa Misri. Washabiki wa Misri nyio Arabu, Arabu kama wekundu. Nunueni vitambaa mapema. Kesho kafuteni machozi Simba na wagaragaza hapa kwa Mkapa.
mbili.
Mbili. Kesho kutwa South Africa mnatuzidi magorofa, South Africa mnatuzidi uchumi, kutembea vizuri, kulingalinga mnatuzidi na ngono. Lakini kwenye mpira Mheshimiwa Rais kawekeza. Mamelodi kesho anapigwa chuma cha tatu.
Kwa hiyo Simba anashinda mbili leo, lakini Young Africans kesho anashinda tatu.
Narudia tena. Simba anafunga goli. Alafu Simba akienda kule kwa Ahali anafunga goli. Nani kaingia? Nani kaingia hapo? Simba anafunga goli. Alafu akienda kule anafunga goli. Nani kaingia? Da Yanga Africa anafunga goli. Akienda kule anasuruhu. Nani kaingia? Mechi zimeisha hizo.
Lakini kuna wachezaji mnawakosa na muhimu.
Nakwambia hakuna cha wachezaji muhimu. Hii ni klabu bingwa. Tunatangaza nchi. Ndugu mwandishi wa habari, mfano kama mimi leo Simba afungwe, alafu nikaa kwenye vyombo vya habari, oh, alafu huku duniani wananiona kwenye TV. Tanzania hawana akili, eti wanashangilia kuwafunga, wapimo akili. Sasa leo Ahali anakufa, haiwezekani kila siku aje suluhu na Yanga, aje suluhu na Simba, alafu aanze kujitumua na mindevu yake. Leo inabidi huu msuli auvalie kule, sio hapa kwa Mkapa. Ila humu ndani Simba namweka eda miaka 10. Humu ndani anafungwa.
Hiyo kwenye ligi kuu hiyo.
Kwenye ligi kuu habebi chochote. Nakwambia Simba sisi tukiwa tunanyanyua kichwa kikombe cha klabu bingwa, Simba atainua kinu cha kutambua visambu. Waende wakakata kichwa cha Morapa.
Kwa hiyo nusu anaingia.
Narudi.
Ila kuchukua kombe ni nyinyi hapo.
Simba kuingia klabu bingwa sio kwa uwezo wake.
Uwezo gani?
Sisi wana Yanga tumempigia dua na anaingia.
Lakini sisi Yanga tunaingia kwa uwezo wetu. Ndio maana nasemaje, limguli
Ni dua muombe.
sisi tunaombea dua Simba na wanapita. Ila sisi tunacheza kwa kiwango chetu.
Kwanza msikilize ajani wa Kisungura.
Unaelewa? Kwa hiyo ina maana sasa hivi hapa mechi zinaingia. Yani Simba anapita kwa dua.
Leo anashinda.
Anashinda kwa dua zetu wana Yanga.
Au unaogopa wewe kuweka ahadi? Unajua kabisa leo Simba ana uwezo wa kuwafunga Al Ahly.
Nataka niwaambieni ukweli. Subiri kwanza. Nataka niongee ukweli. Kuna wale washabiki wa Simba ambao sio wazalendo. Wanasema Yanga anafungwa na Mamelodi Sundowns. Naweka hadi.
Kwamba wa kufanya nini hao?
Wao wanasema Yanga anafungwa na Mamelodi. Nawekeni hadi akiwemo William wa Simba.
Weka ahadi.
Washabiki wa Simba ambao sio wazalendo kwanza leo wanunue nasi.
Tuambie.
Wakae nazo. Nasi wanikamate, wakishanikamata wanipeleke Wasafi pale kwa Zena.
Ndio. Ndio.
Wanifunge kamba. Kila mshabiki wa Simba apige nazi zipasuke kwenye ubongo, wanipige kwenye joint.
Kwenye ubongo.
Na serikali ya jamhuri
Hiyo hawaitaki, weka nyingine. Wanakwambia hawaitaki, weka nyingine.
hiyo ni ndogo. Hiyo ni ndogo. Niweke hadi nyingine. Narudieni tena. Wale washabiki wa Simba ambao sio wazalendo, kuanzia sasa hivi wachemshe mafuta ya kura, yachemuke weo, yachemuke, alafu waweke kwenye binika, alafu wataponiona waniweke kichwa chini.
Sahau kwamba angoja
Subiri, subiri, waniweke kichwa chini, miguu juu. Hizi pua zangu zitakuwa zimeangalia juu. Wachukue kale kabinika na mafuta waminie kwenye pua ya moto, alafu wachukue kimtu achokonoe kwenye pua, mafuta yaende chini.
ya moto.
Na serikali ya jamhuri ikikuta naonewa, epeni tuonewe, serikali yetu ni nzuri. Ikifika pale siingilie.
Usahau kwamba kesho ni bure, wanakuja wanaingia wote.
Nakwambia hivi, pira la kesho ni bure.
Shetani. Wanakuja
Waje watani wangu, waje waangalie pira. Ila leo wana Simba, huo ni ukweli. Kama una hela nendeni kesho ukale bata, hii mechi unaishinda.
Tulipe zile ahadi za kwanza kwanza.
Ahadi za kunani pasi kunyosha
Ulisema tukupige pasi.
Narudieni tena.
tukifungwa na Al Ahly.
Subiri, subiri kwanza.
Alisema tukifungwa na Al Ahly.
Subiri.
Ulisema bwana tukupige pasi.
Subiri. Ngoja kwanza.
Hamna, sio tungoje.
Narudia tena.
Jamani, nilikuwa namtafuta huyu mwandishi wa habari huyu.
Nimerudia tena. Subiri, subiri. Nimesemaje? Subiri. Nimesema Mamelodi Sundowns isipompiga goli mbili, naomba washabiki wa Simba wachukue pasi.
sasa mbili au tatu.
Naiongelea klipu iliyo eneo trend. Eneo tembea. Nimesema hivi, Mamelodi Sundowns isipompiga chuma mbili kwa Mkapa, washabiki wa Simba wachukue pasi waninyooshe kama nguo ya umeme.
Ndio. Ya umeme.
Mara ya kwanza
Unaona? Na serikali siingilie.
zile ahadi za mara ya kwanza vipi zile?
Unaona? Ndio hivyo. Kwa kifupi, huu ni utani, ni uzalendo. Timu zote zinaingia klabu bingwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tunaingia wote wawili. Kwa hiyo tunamshukuru mama, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana.
Kwa ile chuki juzi uingie. Boy wewe.
Azam kafanya nini?
Uingie wapi?
Azam kafanya nini?
Azam kakufanyeni juzi. Kakufanya nini?
Huyu Azam alikuwa na vibarua viwili.
Yuko vibarua gani?
Azam alikuwa na vibarua viwili.
Una issue wewe kukanda ulikuwa unalia wewe.
Nini aliye? Nani aliye? Nani aliye?
Ulikuwa unalia.
Amsamani. Hamna cha msamehe.
Ulikuwa unalia kila siku wewe.
Wewe.
Azam juzi kakufanyaje?
Azam Faitoto yule kabatisha.
Na Azam uliahidi nini?
Faitoto kanamu.
Kabahatisha nini?
Na mimi nashukuru pia.
Uliahidi nini?
Ulilia.